Yes, wa Kenya. Yeah. President Ruto, we are really working for your second term. Yeah. Sisi kama watu wako hapa online tunajaribu. Kuna kitu kingine pia nilikuwa nataka kukufahamisha kama hii message inaweza kupata. Nataka urudi nyumbani kidogo. Nataka urudi nyumbani kidogo. Nataka uongee na watu wako. Hapa ground mambo sio vile vile wanakuambia. Something is not okay, majority bado wako kwako, lakini it is not as much as the way it was in 2022. Rudi nyumbani kidogo, ongea na watu wako, especially watu kutoka South Rift Valley, wale watu kutoka Nakuru, Wakale ambao wako Nakuru, wenye wako Narok, wenye wako Kericho na wenye wako Bomet. Acha hata Kericho, Bomet, Narok sana sana. Make peace na watu. During the burial of Ngong, the member of parliament mwenye alipass wa Emurua Dikirr, you made a promise that wale watu wa Mau watanunuliwa shamba. They will have some compensation. Nataka uanze na hiyo. Do something to those people, especially wale evictees wa Mau. I know you have the power. Do something. As you try to consolidate the rest part of the country, make sure that back at home iko solid. Alafu nataka usitegemea hawa wabunge ama wanasiasa kutoka Rift Valley. Sasa hawa wanasiasa kutoka Rift Valley wamegawanyika. Kuna wa mrengo wa sijui nani, sijui wengine ni wa nani. They are thinking of inheriting you. Eh? Wanafikiria vile wataku inherit, si kuku inherit but vile wataku replace ukitoka kwa serikali. Sasa hii mirengo ni mingi. Hao watu hawakutafuti kura. Hao watu ni kufurugana tu. Wewe mwenyewe fanya initiative. There are some few ambao unaweza wa trust. Kuna wachache sana. You can count them. Lakini wale wengine, kama mtu apambani na re-election yake, anapambana na maneno ya kukureplace na wameunda kambi, hiyo ni ukweli. So ni wewe mwenyewe uchukue jukumu ya kufanya kazi. Hmm? Okay, hata jana nilisema kwamba unaweza sare Central Kenya, lakini Central Kenya unaweza wa convince pia wewe mwenyewe ukienda ground. Alafu pia wanasiasa wengine hao wetu, eh? Na ma CS, tuache kiburi mingi. Tukiwa na microphone na tuone kamera, tusiingiwe sana na kiburi in such a way that tutaenda kuharibia Ruto kura. Let us talk with a lot of humility. Unajua Ruto aliwin kiti in 2022 because of kujionyesha kwamba he was humble, from humble background. Hiyo ndio siasa. Siasa sio kiburi. Hii story ya kusema tutajaza kura tuache. Eh? Tuone jinsi ya kuconsolidate the ground vizuri, because mambo haiendi vizuri. So Your Excellency the President, please find a way ya kumake peace na watu wako, especially watu hao, watu wa Narok na Bomet. Kama kuna project yenye iko hanging mahali huko, please complete. Complete. Unajua the reason why hata watu wako register venye ulisema kwamba we have over 2 million unregistered voters in Rift Valley is because some of them wanasema, "Oh, hatuoni haja ya ku register as voters." Why? Because kama tuko na serikali na hatufanyi maendeleo ama tunateseka, why? So try as much as possible to make peace with those people. Na ufanye kazi mwenyewe. Kama ni kwenda ground, uende ground. Na isikuwe ni wakati ya kanisa. Wewe enda ground, patana na watu, ongea na watu. Make a promise, fulfill kwa hii muda kidogo. And in between now and next year mwezi wa Januari ama February, if utafanya venye nimekuambia, nyumbani itakuwa solid. Na if hawa watu wetu hao waache midomo mingi na kiburi, things might change. Humble yourselves. Ongelesha watu vizuri. Unajua sisi ndio ikifika maneno ya kupiga kura, wananchi ndio wadozi. So hakuna vile unaweza ongelesha mdozi wako kiburi alafu expect afanye venye unataka. Yeah, I think tunaelewana hapo. Tukue wise tafadhali. Yeah. Lakini President Ruto, please kindly, Your Excellency, figure ground. Make peace with your people. Mimi sitaki nidanganye kwamba ati nyumbani iko sawa. Haiko sawa. Wakenya, kuna kitu kingine pia nimefikiria kwa watu wetu wa tutam. Kuna shida mahali.
Kwa hii maneno ya Nyanza, unajua tumeconvince Nyanza, tumehesabu Nyanza as part of wale ambao watatupatia kura kwa two term, lakini shida iko kidogo. Ya kwanza, hii story ya kusema kwamba tutajaza kura, tutajaza kura. Unajua those people huwa wanaamini such stories, na itafika a point kwamba hawatajitokeza kupiga kura because they know the president ako na system, so itakuwa tricky. Kitu kingine pia ni tuangalie kura za 2022. In 2022 wale registered voters pale Luo Nyanza was approximately 2.1 million. Hizo ni zile kaunti za Nyanza, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, hizo counties walikuwa na almost 2.1 million. Raila Odinga the late alipata kura 1.4 million approximate. So 700,000 they never came to vote. Na imagine Raila Odinga alishindwa na kura approximately 200,000 na Ruto. So these people waliwahi shindwa kupitisha one of their own. So I don't see what will convince us that we will get more votes than what Raila got in 2022. Please, watu ya two term. Let's have a way to convince these people to vote. I don't know how we will convince them. Lakini tufanye jambo. Tuache kwanza historia ya kusema tajaza. Nafaa tuseme kwamba hatuna kura ili tupate kura. Tukisema tutajaza, hao hata wananga haraka. These are the people. Si kwa ubaya, lakini I am not profiling any community. But remember when Raila was going to vote in Kibra, around 10,000 people walimfuata nyuma. Raila akaenda kupiga kura. The same same 10,000 people, they never remain in that polling station. Wakafuata tena ile msafara ya Raila. So they never voted. The 10,000 people walienda tu wakifuata msafara the whole day. So vitu kama hizi tunafaa ku highlight and we should see ni kitu gani tutafanya ili to prevent another thing. You might be shocked kwamba watu ambao watajitokeza they can be less than a million in Luo Nyanza. Na huko ndo tumeweka bet. Let's do something. Yeah. Ni kitu gani tutafanya ili to prevent another thing. You might be shocked kwamba watu ambao watajitokeza they can be less than a million in Luo Nyanza. Na huko ndo tumeweka bet. Let's do something. Yeah.